Unajua kuna watu hata wakifa Mungu hana hata mpango. Na kuna watu hata wanapokufa Mungu anasema sasa huyu nimchukue nimpeleke wapi? Huku mbinguni mbana hakuna sampuli kama hii. Lakini alikuwa anaimba mapambio kanisani. Namweka wapi? Unajaribu kutaka kuondoka, Mungu anakuzuia. Nitaliweka wapi hili? Nitapeleka wapi kifaa kama hichi? Mungu anaamua kukuzuia tu. Unazimia azimia, unaona kule unasema nilifika mbinguni. Nani ufike mbinguni? Sisi hatujafika wenzio. Kuna watu wa ajabu sana, sema eti nilifika mpaka mbinguni, nimemwona si nani, si nani. We acha, hukumtumikia Mungu, ulizimia tu. Mungu akakuonyesha onyesha maono. Uwezo ukafika mbinguni wakati majemedali bado tuko kazini. Wenzako bado tuko kwenye viwanja, eti uende mbinguni. Kwanza mbingu haijaisha bado. Finishing bado haijaisha. Sasa utakalishwa wapi? Wanaweka tiles na wewe huko huko huko. Halo! Yesu amesema hivi, naondoka kwenda kuandalia mahali. Nikishamaliza kuandaa, nitakuja niwachukue ili mahali nilipo na ninyi muwepo. Eti wewe nimefika mbinguni. Ha. Majemedari ambao wamepiga kazi, wameimaliza kazi, hawaendi mbinguni. Kuna mahali pa kupumzika. Panaitwa paradiso. Sasa wewe huwezi kwenda kule kwa sababu wanaenda kule ni waliomaliza kazi. Na ndio na Mungu anakuzimisha, anakurudisha. Unazima kidogo anakurudi. Alafu mwisho wa safari anakuambia rudi. Unaishia kutupa ushuhuda. Nikasikia rudi, ndio nikazinduka. Ndio sasa nikazinduka sasa. Jamani, hapo ndio anaanza sasa. Jamani Mungu yupo. Yaani Mungu yupo. Yaani hapo anahubiri mpaka analia. Mungu yupo, Mungu yupo. Kachelewa, ulikuwa wapi? Unatuambia Mungu yupo, nani hajui? Yaani unajua hakuna kitu kibaya kama kumtumikia Mungu baada ya kukosa nafasi mbinguni ukarudishwa, ndipo anze kumtumikia Mungu. Mungu atusaidie. Mungu asifiwe.